Baraka ya mtu yoyote haipatikani popote. Baraka ya mtu yoyote kuna mahali maalum inapatikana. Huwezi kuipata baraka yako ambako mimi nimepata baraka yangu. Never. Sehemu ambapo baraka yangu mimi ipo, ya kwako haipo. Sehemu ambako Mungu ameweka cha kwangu, cha kwako hakipo. Lazima utafute cha kwako kiko wapi. Kama ukishindwa kujua cha kwako kiko wapi, maana yake ni nini? Utapoteza muda kwenye eneo ukisubiri baraka ambayo haitakuja milele. Kwa nini? Sio eneo lako la kupokea baraka yako. Maisha yetu hayatakuwa na maana yoyote. Maisha yetu sisi hayatakuwa na maana yoyote kama tusipokataa hali tulizonazo sasa hivi. Maisha yetu hayatakuwa na badiliko lolote kama tusipochukizwa na aina ya maisha tunayoishi sasa hivi, tukasema hivi, haya maisha hatuyataki, tutafute namna nyingine ya kutoka hapa. Tusipotafuta namna nyingine tutabaki hapa milele mpaka Yesu anarudi. Kwa ili tutoke hapa lazima tujiulize swali gani? Kwa nini niko hapa? Yaani iwe ni lazima ujiulize, kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Makanisa ni mengi, kwa nini niko hapa? Maana yake itakufundisha tu kwamba kuna kitu Mungu anataka ufanye, na ukikifanya hicho ndio baraka yako inakuwa hapo, si ndio? Si ndio? Naomba nirudie. Nimesemaje? Hakuna baraka inayopatikana popote. Kila baraka inapatikana kwenye eneo fulani.